Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, kwa taarifa kali kuhusiana na yale yote ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii, jiunge na sisi kupitia Gangana Infoz Channel ili tukujuze kuhusiana na yale machache kati ya yale mengi ambayo yanaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii. E bana, siku ya kesho tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2024 tunafahamu kuhusiana na tamko kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakihitaji kufanya maandamano kupitia nchi ya Tanzania, maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania. Ingawa maandamano haya hapa kupitia msemaji wa jeshi la polisi wameonekana kuyapinga vikali na kudai kwamba hayakufuata taratibu za sheria na taratibu ambazo zinapatikana kupitia nchi ya Tanzania. Sasa hii leo huu hapa ujumbe wa Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwa waandamanaji kesho, siku ya Jumatatu tarehe 23 mwaka 2024. Bana, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesisitiza maandamano ya maombolezo na amani yaliyopangwa kufanyika kesho Jumatatu Septemba 23 mwaka 2024 yapo pale pale, huku akitaja njia zitakazotumika. Septemba 11 mwaka 2024, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ilitangaza maandamano hayo yaliyopangwa kufanyika Septemba 23 kulaani matukio ya watu kutekwa na mauaji yakiwamo ya makada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hata hivyo, jeshi la polisi kupitia msemaji wake David Misime ilitangaza kuyapiga marufuku maandamano hayo. Juzi Ijumaa hadi leo Jumapili, askari wa polisi wameonekana katika maeneo mbalimbali yakiwamo Ubungo, Mwenge, Ubungo, Kinondoni, Mbagala na Mbezi jijini Dar es Salaam, wakifanya doria kwa kutumia magari ya maji maarufu kama washawasha. Jana Jumamosi, Mwananchi ilipomuuliza kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro kuhusu hali hiyo, Ali alisema ni jambo la kawaida ya masuala ya kiusalama na wanataka waende nayo kwenye mfumo wa kata. Leo Jumapili Septemba 22 mwaka 2024, kupitia hotuba yake kwa Tanzania aliyozungumza kwa njia ya X, zamani ilikuwa ikijulikana kama Twitter, Mbowe amewataka Tanzania wenye vyama na wasiokuwa na vyama kujitokeza katika maandamano hayo ya maombolezo na amani yatakayoanza saa 3 asubuhi. Kwa mujibu wa Mbowe, wameamua kuweka mkazo suala hilo baada ya maombi ya mahitaji ikiwamo kutaka kujiuzulu kwa waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni, viongozi waandamizi wa ulinzi na usalama kama sehemu muhimu ya uwajibikaji. Amesema jambo jingine waliloliomba ni kurejeshwa kwa viongozi wa chama hicho waliotekwa kwenye kati tofauti wakiwa hai au hali ya umauti, akiwamo Deusdedith Soka, Dionis Kipanya, Jacob Mlei na Mbwana Kombo. Tulidai serikali iruhusu uchaguzi huru utakaofanyika na wachunguzi huru kutoka Scotland Yard kwa sababu vyombo vyetu ni sehemu ya wachukiwa na tutasubiri hadi Septemba 21. Kama hakuna hatua zozote za kutoa mwanga, tutafanya maandamano ya maombolezo na amani jijini Dar es Salaam Septemba 23. Ndugu wa Tanzania wenzangu, hadi jana Septemba 21 hakuna lolote lililopewa nafasi au kujibiwa kati ya mahitaji yetu. Badala yake tumeona askari wa jeshi wengi wakisambazwa wakiwa na silaha, farasi, mbwa na vingi tu, amesema. Mbowe amesema kwa mujibu wa sheria wameandika barua kwa jeshi la polisi kueleza nia ya kufanya maandamano ya maombolezo, lakini jeshi liliwakatalia, badala yake kutoa ulinzi katika mchakato huo. Baada ya mashauriano na viongozi wenzangu, tumeamua kuendelea na maandamano ya amani kesho yatakayofanyika kwa njia mbili. Ya kwanza ni Ilala Boma hadi viwanja vya Mnazi Mmoja, na njia ya pili itakuwa Magomeni Mapipa hadi Mnazi Mmoja. Makutano ya maandamano yatakuwa viwanja vya Mnazi Mmoja, tutakuwa wote pale. Ndugu zangu wa Tanzania, tukumbuke maandamano yetu ni ya maombolezo na amani, amesema Mbowe.
Mbowe ambaye ni mbunge wa zamani wa Hai amesema chama hicho hakifurahii uvunjifu wa sheria za nchi wala amani kama inavyojaribu kuaminishwa kupitia mitandao ya kijamii. Amesema chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ipo kwa mujibu wa kifungu namba 3 cha kwanza kupitia katiba ya nchi inayotoa haki ya kujumuika na kukusanyika kupitia ibara ya 20 kifungu cha kwanza kupitia katiba na kifungu cha 11 kupitia kifungu cha 4 cha sheria ya vyama vya siasa kinachotoa haki kwa chama cha siasa kufanya maandamano kwa kutoa taarifa kwa OCD, yaani mkuu wa polisi wilaya, jambo alilolidai lilitekelezwa. Amesema vitendo vya utekaji vimelitia doa taifa, akisema matukio hayo yalizua hali tete baada ya kutekwa kwa mjumbe wa sekretarieti ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Ali Kibao Septemba 6 mwaka 2024 akiwa katika usafiri wa umma eneo Kibo Complex Tegeta jijini Dar es Salaam, ambapo walichukuliwa na watu wasiojulikana, lakini kesho yake mwili wake uliokotwa maeneo ya Ununio. Hata hivyo, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alilaini tukio hilo na kutaka vyombo vya dola kufanya uchunguzi ili wahusika wapatikane. E bana, kwa wale ambao bado hamjajiunga nasi kupitia Gangana Info Channel, jiunge na sisi kwa sababu tutakuwa tunakusogezea matukio yote ambayo yatakuwa yakiendelea kupitia mitandao ya kijamii.